Ya pili, قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ الحسن والحسين. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas asema akiwaombea kinga na akiwazungua Al-Hasan wal-Husain wajukuu wake kwa binti yake Fatima radhiyallahu anha, akisema Mtume sallam, u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'ainin lamma. At-ta'awudhu billah wa kalimatihi huwa al-iltija'u ilayhi azza wa jalla, kule kutaka ulinzi na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake ni kukimbilia na kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه سبحانه وتعالى القادر على صرف الشرور عن عبده. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuondoa shari isimpate mja wake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungua na kuwaombea ulinzi na hifadhi ya Allah wajukuu wake Al-Hasan wal-Hussein kwa maneno haya, u'idhukuma bikalimati llahi tamma, nawatakia ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake yaliyotimia. Wa kalimatu llahi mahmulatun ala asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, maneno ya Allah ni majina ya Allah matukufu na sifa zake tukufu. Kadhalika walkutubi almunazzalati min indihi subhanahu wa ta'ala, na vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Au almaqsudu biha almuawwidhatani, wengine katika wanaovyuoni wasema kinachokusudiwa hapa ni almuawwidhatani, suratul Falaq na suratul Nas. Au kadhalika almaqsudu biha alquran, alquran alkarim, kusudiwa hapa pia inawezekana kuwa ni Quran. Kwa hivyo uidhukuma bikalimati llahi, na hapa kuna dalili ya kuwa maneno ya Allah ni sifa yake wala sio makhluq, sio viumbe. Sababu lau kama ingelikuwa ni viumbe, hii dua ingelikuwa nini? Ingelikuwa shirk, kwa sababu wajilinda na kiumbe katika viumbe vya Allah. Na hizi ni katika adilla ambao salaf walikuwa wakiwapa wale wanaosema kuwa Qur'an ni makhluq. Haiwezekani kuwa ajilinde na maneno ya Allah wakati yameumbwa. Bila shaka maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. U'idhukuma bikalimati llahi tamma, watamma sifatun lazimatun likalimati llahi azza wa jalla. Hii ni sifa ambayo daima yalazimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay alkamilatu alkhaliyatu min an-naqs, maneno ambayo ni kamili, hayana upungufu wa aina yoyote. Au nafi'a, kadhalika yaweza kubeba maneno yaliyo na manufaa. Au shafia, au almubaraka, maneno ambayo ni shifa yenye baraka. Min kulli shaytanin wa hamma, ay min kulli shaytanin insiyan kana au jinniyan, na watakieni Allah awahifadhi na kuwalinda kutokamana na kila shaytani katika watu na shaytani katika majini. Allah awahifadhi. Wahamma, walhammatu hiya kullu ma lahu summun, kila mdudu ambaye ana sumu. Waqila inna alhawam hasharatu al-ard, wadudu wale wa ardhi, wadudu ambao huuma katika sumu kama nyoka, nge, tandu na wengineo.
Wa min kulli ainin lamma, wal ainu lamma hiya al ainu allati tusibu bis-su'i wa tulhiqu ad-darara biman tanzuruhu. Jicho baya. Kuna watu wana jicho wakiwaangalia wengine basi yaweza kuwa sababu ya yule mtu kupatwa na madhara. Kijicho, jambo laweza kutokea, jicho liko huweza kuona jambo limetokea ukawa huoni sababu yake nini. Subhanallah, yani inaweza kutokea ukashangaa hii vipi? Wajaribu kutafuta ile sababu ya kile kitu kutokea huipati. Kumbe ni mtu jicho lake alipoona hakusema mashaallah, hakusema Allahumma barik kabarik, ama wewe mwenyewe ukusema mashaallah kwa kile kitu ambacho Allah amekupa. Laula dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Yawezekana mtu mwenyewe akapiga jicho kitu chake, sio? Baba ama mama aweza kumpiga jicho mtoto wake, akatafuta dawa, kumbe yeye ndio sababu. Mwisho wa kwisha mtu yudhurika na sababu ni wewe. Tujizoeshe katika ndimi zetu kuombea baraka ndugu zetu. Ukiona kitu sema Allahumma barik lahu. Jizoeshe sana, Masha Allah, Allahumma barik, Allahumma barik zaidi. Na Mtume sasa faliyobarik, au muombee baraka ndugu yako. Kila ukiona muombee baraka ndugu yako. Na hii hadithi, maneno haya Mtume sallam aliyokuwa akiwa zungua nayo wajukuu wake, ndiyo jawabu ambalo wengi katika wazazi wauliza, nikitaka kuombea ulinzi watoto wangu nifanye nini? Watoto wachanga wadogo, mwambie tu u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin lamma. Msomee mtoto, si kuvalisha vikuku mguuni. Umeona mtoto atembea na chuma mguuni, mpaka wengine wanzito atembea tembea kama rangla vile, kuliko tumuita rangla, sijui mumuiteje. Kuna nini baba? Asema iki chuma cha muhifadhi. Baba we, chuma umekiokota we, chile kije kimuhifadhi mtu. Akili zenu nzima nyinyi jamani. Ama mwingine waje kumpata mtoto amefungwa fungwa makamba irizi kwenye mkono ama kwenye kiuno. Ah, hizo irizi zitamsaidia nini huyu? Hizi za hifadhi. Irizi yenyewe imefungwa na kigozi. Kwa nini ni mfungwa na kigozi? Mwajua? Mwajua kwa nini irizi yafungwa na kigozi? Tena kigumu kweli kweli, yashonwa alafu ili isiharibike, sio ihifadhike pale ndani. Sasa ikiwa hirizi yenyewe haikuweza kujihifadhi yenyewe mpaka imfungwa na kigozi, itakuhifadhi wewe? Yenyewe haikujihifadhi yenyewe, ile hirizi nchorwa ikatiwa kwenye kigozi ikashonwa. Kisha msiwasikilize wa makhurafi, watawatia kwenye mashimo ya moto wa Jahannam. Nani anasema kuwa haifai kufunga hirizi? Wasikiza mawahabi, achaenda mawahabi hawa. Si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo asema hivyo, man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kuangika irizi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirk. Na kuna wengine wanazo nyingi kweli kweli, utafikiri ataka kuruka kama mbao amebandika kwenye mkono. Akisimama hivi akiketi waweza kumwona mkono wake umfura hivi, ukafikiria mbouncer. Si bouncer, ana mairizi kweli hapa chini ya makwapa ameweka hapa, akitembea tembea hivi. Subhanallah, ايش hadha? Na waitakidi kuwa kweli ile kitu ya muhifadhi ya mfanyeni hiyo uzi ukuhifadhi wewe. Jamani, hebu amkeni, akili za kuzaliwa pia jamani, akili ya kuzaliwa pia. Siku moja tutumia kila siku kuwa mwenda wazimu, siku moja basi kwa mwaka, siku moja kaa chini, tumia akili yako, utawacha mambo. Kila siku wewe utakuwa mzuka mpaka lini? Ana nini mtoto yalialia? Ah, huyo sahali huyo, shika imfunge.
Kwani untia nini hapo? Wewe mimi nakwambia umfunge tu. Lakini Mtume sallam alikuwa akiingia nyumba za masahaba wale watoto walia, yuwasema nini? Urquhum, wasomeni ruqya yao, pengine ni jicho hilo, wakisomewa ruqya. Hivi ndivyo Mtume sallam atufundisha. Hawa khurafi watuambia tuwafunge irizi, hawa watuambia twende tukamshirikisha Allah. Kisha mtoto nkitaka ahifadhike nifanye nini? Tuona Mtume salama kumbe anatufundisha bwana, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Oh, kumbe alikuwa akifanya hivi. Wasemaje shekhe? Funga irizi. Wewe vipi wewe? Mtume salama afanya hivi, wewe afanya vile. Hatuambieni lipi ya kutufundisha Mtume sallam? Sikia maneno yake yule jamaa Wahabi yule, fidhuli yule. Ah jamani, mwatia watu kwenye ushirikina si sawa hivyo jamani. Muna hisabu kesho mbele ya Allah kubwa. Mtume wetu sallam atufundisha hivi, kulia nyi mwenda kushoto. Sivyo yote haya uongo. Usikubali. Wewe shikamana na hii dua na Allah atawahifadhi watoto wa. Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Si rizi wala sinini hapa, ni Allah khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala. Atakulia vipi mtoto? Mbona twalea watoto mpaka wakubwa wavae mairizi, wavae upuzi wote uchafu huo, na wazima hawana lolote la wapata. Alhamdulillah, Allah yuwahifadhi. Kila siku asubuhi msomee mtoto wako hii dhikr, msomee, Allah atamuhifadhi. Na hivi ndivyo walivyokuwa akifanya nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hili Mtume sallama pia alikuwa akiwataja, inna abakuma, yani Ibrahim alayhi salatu wassalam kana yu'awwidhu waladayhi Ismaila wa Ishaqa bihadhihi alkalimat. Angalia raha, kumbe toshikana naye Ibrahim alayhi salam ambaye ndiyo babu yao wa juu kabisa, Al-Hasan wal-Hussein, kama alivyowaambia Mtume sallam, alikuwa akiwafanyia hivi watoto wake Ismail na Ishaq. Hawa wajawe na mairizi yako bwana, mtu avaa mairizi, wavaa sijui vituko gani, wengine sijui ambiwa kunwa hii, wengine kula hii, wengine fanya hivi. Hirizi ukiangalia ndani zimechorwa nyota nyota, majina ya mashetani ndani imechorwa. Ukimwekea mtoto hivi atalala. Labda pengine wewe wampa maziwa na gesi, mpeleke hospitali akaangalie mtoto, labda na matatizo, peleke akafanyiwe matibabu, alafu msomee Qur'an, msomee suratul Falaq, suratul Nas. Mtu si lazima usome sura kubwa labda ujihifadhi, sio? Hizi hizi tu ambazo ndio zenyewe hizi, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, someatul Kursi, Suratul Fatiha, hizi ambazo kila mtu amezihifadhi zatosha, ni Qur'ani na ni dawa. Asije kupelekeni mtu kwenye mairizi, muongo huyo, sivyo alivyofundisha Mtume sallam. Usikubali, atakutia kwenye ushirikina huo, kesho uende motoni wewe ukakae milele, waliyadhu billah. Chunga, chunga sana. Kwa hivyo amkeni Waislamu. Tutakwambia madalilu ala dhalika, hii ndio silaha kubwa wewe tembea nayo, dalili bwana. Kisha akiitoa dalili pia usimsikize yeye tu, nenda kaulize wanaojua katika watu wa sunna. Yule bwana nilimwambia atoe dalili akaitoe, utakuja kushtuka ameitunga. Mimi na kaida nzuri sana huambia jamaa, a khurafi is always guilty until proven innocent. Siuelewa? Sikule kwenye sheria wasema mtu ni innocent until proven guilty. Khurafi ni guilty until proven innocent. Yani akisema kitu wejue muongo, mwanzo uchunga muongo. Yani sadaqaka wa huwa kadhub. Kwa hivyo mwanzo mpaka uende na Abu Huraira mwanzo alichukua ile maneno yule bwana, hakuchukua, alikwenda kwa nani? Kwa Mtume salama, akauliza akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub. Na wewe toka pale nenda kwa mtu wa sunna muulize, hivi yule khurafi ananipa hii dalili kweli? Ikiwa ni kweli utaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, lakini ikiwa si kweli utaambiwa ha, ankudanganya yule.
Hiyo dalili iko hapa na yule yuko pale, iko mashariki na yuko magharibi, na mara nyingi wako hivyo wao. Dalili hata haigongi huko, wakaja wakakwambia kwa hii ndio dalili ya yale wanayofanya. Na mengi na mengi utawasikia shubuhat wanazozitumia, dalili yazungumza kitu kingine, yazungumza kitu kingine. Na haya wanao sana ahlul bid'ah. Kwa chunga usije ukaingizwa katika shirki na hawa watu. Hizi hadithi nitakwenda nazo polepole mpaka tuzimalize inshallah biidhnillah. Naona hapa hadithi ya Uthman ibn Abi al-As al-Thaqafi kuja kuizungumzia biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.